Ndugu yangu ameuliza swali zuri sana. Anasema, ametumia lugha wanaompenda Mtume. Anasema kwa nini wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawataja mashekhe ndio wanaongoza kutopendana? Si ndivyo alivyouliza? Mimi nataka niwaulize na nyinyi, wangapi wanaunga mkono kwamba mashekhe hali tete, hatupendani? Mkono juu tu, wao waandishi wa habari wanachukua mikono yenu. Wangapi wanaamini kweli mashekhe zetu hawapendani? Mko wengi. Haya, jawabu silitoi mimi, analitoa mwana wa chuoni Ibnul Jauzi katika kitabu chake alichokiita Saidul Khatir, ukurasa wa 21. Anasema hivi: taamaltu tahasuda baina alulama, nimefanya mazingatio, tafakuri, nimefuatilia nikafanya tafakuri, mazingatio, kwa nini maulama, kwa nini mashekhe wanahusudiana? Nimefanya mazingatio juu ya kuhusudiana kwa mashekhe. Faraaitu man shaahu min hubbi dunya, nilichogundua chanzo cha kutopendana kwa mashekhe wasomi wa dini ya Kiislamu, chanzo chake ni kupenda dunia, ni kugombea dunia, kugombea nafasi, kugombea taito. Kwa nini yeye si mimi? Roho ya kwa nini? Kisha akaja akakandamiza kabisa, akasema fa inna ulama al-akhirati, kwani hakika maulama, mashekhe, wasomi ambao siku zote wanakusudia akhera, hawakusudii dini, yatawaduna wala yatahasadun, wanapendana siku zote na wala hawahusudiani. Kwa hivyo kama Waislamu wa msikiti wa Kipata mmethibitisha kwa asilimia kubwa kwa kunyanyua vidole juu ya kwamba mashekhe wenu wa Kiislamu ndo wanaoongoza kutopendana, kupigana vita, kunyocheana vidole. Ibnul Jauzi mwana wa chuoni huyu anasema chanzo cha magomvi, mivutano, kuhusudiana kwa mashekhe, chanzo chake ni kupenda dunia. Jawabu ndio la shekhe wangu, na tunapaswa tubadilike, tunapaswa tubadilike. Vinginevyo waumini hawa sio wajinga, machale na wacheza wanagundua kama sie mtihani wa mashehe zetu. Mashehe tubadilike, nikiwemo na mimi pia sinaitwa shekhe. Tubadilike, tupendane. Mtume anasema ametukataza kumsengenya Muislamu. Ukimtaja Muislamu mwenzako kwa sifa alizonazo ambazo ni mbaya, umemsengenya. Ukimtaja kwa sifa asizokuwa nazo wakati hayupo, umemfedhehesha. Mengi Mtume ametukataza na Waislamu hatujiepushi na makatazo yake. Tunampenda kweli? Kwa mfano, Mtume katuambia walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia janna mpaka muamini, wala tu'minu, hamtoamini hatta tahabu, mpaka mpendane. Waislamu wa zama hizi tunapendana?
Tunapendana? Tunapendana. Kwa hiyo tumeasi amri ya nani? Amri ya nani? Yeye katuambiaje? Tupendane. Tena akatuambia imani zenu haiwezi kukamilika mpaka mpendane. Kwa hivyo tunaweza tukajikuta wengi tunadai ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali hatuna mapenzi yoyote juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kigezo cha Qur'ani na Sunna. Haiwezekani unasema unampenda Mtume alafu sala tano zinakupiga chenga, we muongo. Haiwezekani unasema unampenda Mtume, salatul fajri miaka 20 unasali chumbani kwako, aka mzee wa qadha. Unanielewa? Haiwezekani unasema unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufati sunna zake. Jumatatu na Alhamis unashindwa kufunga. Haiwezekani unasema unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unachukia wafuasi wenzako wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu tubadilike. Na mwisho kabisa kabisa, katika miongoni mwa alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujifananisha na Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waislamu, imekuwa kwenu nyinyi juu ya Mtume Muhammad, amekuwa mtume kwenu nyinyi kiigizo chema. Jiulize hapo ulipo, mtu akikuona kwa haraka haraka anaweza akapata alama ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wako? Athar ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwili wako? Tabia za Mtume ziko wapi? Tabia za Mtume ziko wapi? Kwa taarifa yako, Waislamu wa zama hizi ni mafukara na maskini kupindukia upande wa tabia. Narudia, Waislamu wa zama hizi, alhamdulillah, tuna utajiri mwingi kwenye kupenda dini, kwenye kufata dini, kwenye kushika dini. Kuna mwamko mkubwa wa kidini katika nchi yetu, alhamdulillah. Lakini tukija katika akhlaq, sisi ni sifuri, ni zero kabisa. Laiti tungejipamba na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulimwengu huu ungetukubali kwa vitendo vyetu, kwa akhlaqi zetu. Leo mfuasi wa Mtume Muhammad muongo nambari moja, fiksi, kamba, mwizi, anaiba mali za watu, mali za umma, anaongeza sifuri sifuri kwa bosi wake kwenye cheki mbalimbali. Anatumwa mzigo, anajitahidi, anakwambia nimetumia mdomo wangu kupunguza chenji iliyobaki, anachukua, ili hali hajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia sahaba mmoja ambaye Mtume alimtuma pahala kwenda kukusanya sadaka au zaka, akasema Rasulullah, hichi ndicho ulichonituma, hii ni ya kwako na hii ni ya kwangu, nimepewa zawadi na wale watu. Mtume akamwambia ungekaa nyumbani kwako ungepata hizo. Bado sana kwenye tabia, bado sana. Na ndio maana leo watu ishi kushambuliana, kutukanana. Na ukiuliza wanaotukanana, bwana wewe, kwani wewe umpendi Mtume? Anakwambia nampenda. Wewe umfuate? Anakwambia namfuata. Humuamini? Anakwambia namuamini. Sasa mbona nyinyi kwa nyinyi, wakati anayemtukana Mtume anajulikana, na mbona mshughulikii? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfata Mtume Muhammad kiakili tu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika anayependa kwa anayempenda atakuwa ni mwenye kumtii. Tumtii Mtume Muhammad.
Tusimuasi Mtume Muhammad, tumthamini Mtume Muhammad, tumtetee Mtume Muhammad pindi ambapo kafiri yoyote atakapomvunjia heshima. Sio ila ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum, haipo kwetu. Moja ya sifa ya wanafunzi wa Mtume Muhammad walikuwa ni wakali wakakamavu mbele ya makafiri, kisha wao kwa wao, wao kwa wao wenye kuhurumiana. Sifa ya masahaba. Waislamu wa zama hizi aya tumeigeuza, sisi ni wakakamavu baina yetu sisi kwa sisi, kisha tunafiata mbele ya makafiri pindi wanapomkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kigezo kikuu cha wewe kumpenda Allah, Mola wako, muumba wako, mlezi wako, mtoa riziki zako na maisha yako kwa ujumla, ni umfate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia au nikasahau kutaja aya zilizo muhimu au hadithi au shahidi kutokana na muda, basi yoyote hayo ni katika mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu hata mmoja aliyekamilika. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حي على الفلاح.